Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kupost hapa. Hii ni video Zailisa bwana alipokuwa kwenye press conference na akahojiwa kuhusiana na yeye kurudiana na Dulla Makabila, na Zailisa akasema kwa sasa hana mpango wa kurudiana na yeyote yule. Hana mpango wa kurudiana na yeyote yule. Kwa sasa anasema ni ana focus zaidi kwenye familia yake, lakini pia na kazi, full stop. Na anasema kwamba kwa sasa kitu ambacho watu watakuwa wanakiona kwenye mitandao ya kijamii kwa Zailisa ni kazi na maisha yake ambayo atataka watu wayaone. Nje ya pale hakuna chochote ambacho Zailisa atajihusisha nacho, si mapenzi wala ndoa tena.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Ubeid Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoko?
Hizo video ni za muda mrefu sana, alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote, niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
So huyo ni mwanadada Zailisa, kama ambavyo umeweza kumsikia anasema kitu ambacho kwa sasa watu watamuona nacho ni kazi na kufocus zaidi kwenye familia yake. Huyu akaja akasema Zailisa toka apate NIDA na passport na kuacha kuvaa vipedo anajikuta Beyonce. Huyu akasema pia kwamba usiku tutegemee wimbo mpya kutoka kwa Dulla Makabila. Huyu akasema kwamba sema nini Zai, wewe ni mzuri bwana. Acheni tu acha wanaume wakulilie. Akasema kwamba sawa, tuko hapa tunakupa miezi 6 tu tuone hizi kazi na familia unazofocus mwaya. Guys, period ya kwa Kiswahili ni nini jamani? Mtusaidie. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe haya bwana yetu menstruation cycle.